Karudi kwenye maombi ya kumleta tena Roho Mtakatifu arudi kwenye madhabahu. Bwana akaanza kulirudia kanisa lake. Unajua mchungaji akikengeuka ni mbaya kuliko Mkristo akikengeuka. Huyu wa hapa huyu, nawaambia ukweli watumishi wa Mungu, huyu wa hapa anayesimama hapa akiharibikiwa akawa na shetani ni mbaya kuliko huyo wa nyuma huko. Huyo wa nyuma nafuu, lakini wa hapa, mimi ningelikuwa na uwezo bakora, hawa wa hapa akileta upumbavu wake tandika na viboko kabisa kabisa. Aiheshimu madhabahu anayosimama juu yake, aiheshimu madhabahu ya Mungu ambaye anasimama hapa. Hii madhabahu mimi naiogopa mno, hii naiheshimu sana. Hapa napaheshimu kama nini hapa, na ninapaogopa. Siwezi kusimama kijinga kijinga mimi hapa, lazima nishike adabu. Watu wa madhabahuni, shika adabu kwa jina la Yesu. Hiyo ninasema hata kama ni mwimbaji kwaya unaimbisha watu hapa, shika adabu kwa jina la Yesu. Sisimame kwenye madhabahu ya Bwana ukiwa chafu chafu. Hapana, hapana. Hiyo tunaenda vyote vyote, hata mavazi ya kusimama nayo kwenye madhabahu ya Bwana acha huko, ya kwenye madisko na madanguro acha huko. Simama kwenye madhabahu ya Bwana kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima. Madhabahu lazima iheshimiwe, lazima iogopwe. Kama umetenda dhambi, hapana kusimama hapa. Kajitakase sawasawa. Ukiisha kujitakasa, njoo usimame. Na kama ndiyo maisha yako umeyachagua kwamba naishi maisha hayo ya ujinga na upumbavu, hapa hapa, aga aga tu. Hey. Aga, waambie hapa hapa ni stahili. Mtu akiaga akasema kwa kweli hapa ni stahili maisha yangu na hapa mtamng'ang'ania tena. Mimi nampa na zawadi, na zawadi nampatia huyu anayeniambia kwa kweli nilivyo na hapa palivyo haviendani, afadhali nikae kule uraiani, hapa nisiwe nasimama. Nampa na zawadi kwamba una akili sawa sawa. Hey! Bwana na asifiwe kabisa. Hapa lazima paheshimiwe. Tunarudisha utukufu wa Mungu wapi? Madhabahuni. Haleluya. Tunarudisha utukufu wa Mungu madhabahuni. Hapo ningeliwaita waangalizi. Waangalizi, Mungu awabariki mlio hapa, tukasimamie wanaosimama madhabahuni, hata wachungaji, nendo kawatangazie. Tunarudisha heshima kwenye madhabahu ya Bwana. Tunarudisha utukufu nyumbani mwa Bwana, tunaurudisha kwenye madhabahu ya Bwana. Tunataka madhabahu ya Bwana ijae utukufu wa Mungu. Tunataka madhabahu ya Bwana iheshimiwe. Tunataka madhabahu ya Bwana iwe inatema cheche. Haleluya. Watu wakisimama kwenye madhabahu ya Bwana wateme nini? Jamani, waimbaji wakisimama kwenye madhabahu ya Bwana wateme nini? Mwimbishaji naye akisimama kwenye madhabahu ya Bwana ateme nini? Cheche. Cheche za Roho Mtakatifu. Cheche za Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo tunayoitaka. Tunarudisha utukufu nyumbani. Hawa walicheza, lakini walikuja kuelewa baadaye kwamba kumbe Yerusalemu ulikuwa hauwezi kushambuliwa kwa sababu Bwana alikuwepo. Sasa ameondoka, ukaangushwa kabisa mpaka kwenye misingi. Too late. Hakuna uponyaji. Lakini namshukuru Mungu, tumaini bado lipo. Ashukuriwe Mungu, sisi kwetu tumaini bado lipo. Ashukuriwe Mungu, roho hajaenda mbali mno. Tunaweza tukamwambia usiende mbali, urudi mahali pako. Haleluya. Hebu inua mkono wako wa kuume, sema, Roho Mtakatifu, usiende mbali na kanisa lako, rudi mahali pako, rudi kwenye madhabahu, rudi kwenye majengo ya ibada, rudi kwenye nyumba zetu, usiende mbali nasi, rudi kwenye nafasi yako. Tunakutaka, tunakuhitaji tena, tumeamua kukurudia ili na wewe urudi nyumbani mwako, urudi mahali pako. Haleluya, haleluya. Kanisani ni nyumbani mwa utukufu wa Mungu.
Kanisa ni nyumbani mwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Ni mahali utukufu wa Mungu unakaa. Watakatifu wa Mungu, TAGs, sisi ni mahali pa utukufu wa Mungu. Sisi kama sisi ni mahali utukufu wa Mungu unakaa. Unakaa kwetu. Nami nataka ukae kwetu. Mabinti ukae kwao, wamama ukae kwao, wababa ukae kwao, vijana ukae kwao, hata na watoto. Tukufu ukae kwetu. Utukufu wa Mungu tufunike. Utukufu wa Mungu tufunike kama wingu. Tunataka utukufu rudi nyumbani. Na huo ndio uamsho tunaotafuta. Na huo ndio uamsho tunaohubiri. Na huo ndio uamsho tunaopigia kelele. Tutapiga kelele hata sauti zikauke mpaka kieleweke. Tunalopigia kelele tunalielewa. Tunaelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu kanisani. Tunaelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa Mkristo wa Mungu. Tunaelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa mwenda mbinguni. Hatuwezi kunyamaza kwa hilo. Kwa mengine tutanyamaza, lakini kwa habari ya Roho Mtakatifu kurudi nyumbani hatutanyamaza. Tunaelewa umuhimu wake, maana ndiye afya ya kanisa. Yeye ndiye afya ya kanisa. Yeye ndiye ushindi wa kanisa. Yeye ndiye mafanikio ya kanisa. Yeye ndiye kila kitu kwa kanisa. Kanisa linaweza uchumi likawa halina pesa, lakini likiwa na Roho Mtakatifu hilo kanisa ni tajiri. Maana Roho Mtakatifu ni kila kitu. Anaweza akafanya anavyotaka. Wengine wanakimbizana na hela. Kanisa linaweza likakimbizana na hela, wapate hela. Hela sio kitu. Mimi nasema kitu ni Roho Mtakatifu. Kitu ni Roho Mtakatifu. Na kama tunasema kanisa limefanikiwa hili, kanisa hili ni tajiri, liwe na Roho Mtakatifu. Kanisa ambalo Roho Mtakatifu ni nyumbani kwake, hilo kanisa limefanikiwa. Nami nataka turudi kwenye mafanikio ya kweli, kujaa Roho Mtakatifu, maana huo ndio utajiri wa kweli. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo yako mambo mawili ni lazima katika kupata uamsho. Sasa Roho Mtakatifu hatutaki aondoke. Tumeziona hizo sababu na ni lazima tuzishughulikie. Lazima tuzishughulikie tena kwa ukali. Maaskofu, ningelikuwa nina mamlaka, ningeliwaamuru maaskofu wote na nikawapa maagizo, hatutaki dhambi. Na nikimsikia yoyote anaifunika funika, anairidhia ridhia kidogo, na yeye anaenda na bakora, apumzike. Najua kuna nyie huku mnafahamu, mnajua mpaka kwenye waskofu kuna kampeni eh? Mnafahamu eh? Mnafahamu eh? Mnajua bwana. Kuna wachunga, okay. Tunajua pastor. Yeah. Tunajua sana. Sana. Mpaka na hongo. Siku hizi wanaita bahasha za kaki. Yeah, ndio usemi wanaotumia. Hebu niambie, huyu ambaye amepita kwa midomo sana na kwa kufanya chochote na kwa kugharimia watu nauli kwenda kwenye vikao vya uchaguzi, hivi akipatikana ni mtu sahihi huyo? Ni mtu sahihi? Tunategemea Mungu amtumie huyo? Tunategemea awe na kitu cha Mungu? Sana maslahi zake anazotafuta huyo, sana ya kwake huyo. Atatusaidia nini kulileta kanisa mahali pake? Huyo atatusaidia nini? Hata wivu wa Mungu hana. Hana wivu wa Mungu. Ningeliwaambia nyote, hebu kwanza tushughulikie haya tuliyoona katika Ezekieli 8. Yaani zile sababu za kumuondoa Roho Mtakatifu tuzishughulikie. Sawa wapendwa wangu? Kwa sababu tunapohubiri uamsho usisahau matengenezo. Vinaenda pamoja, ni pete na kidole, uamsho na matengenezo. Kwa sababu hakuna uamsho mpaka tutengeneze. Kama tutapata muda tutafika vizuizi vya uamsho, kwamba mnaweza mkautafuta uamsho, mkahubiri uamsho, mkaomba uamsho usitokee, ukakataa kuja. Sababu ni zipi? Kama Mungu atatupa neema tutagusia huko. Lakini sababu mojawapo ni matengenezo yasiyotosha. Matengenezo yasiyotosha yanazuia kabisa uamsho. Hata tungeliomba hata matumbo yakarudi mgongoni, matengenezo yasiyotosha ni kizuizi cha uamsho. Tunaweza tukatengeneza lakini ni burabura. Tukatengeneza zikawa ni zile toba za kidini zile. Unatubu asubuhi, jioni unaenda kuzini. Unatubu asubuhi, kesho unarudia madhambi yale yale. Toba gani hiyo?
Hayo ni matengenezo yasiyotosha. Lazima yawe matengenezo yanayotosha na yanayomridhisha Mungu kwamba hawa wametengeneza njia zao. Kama ni mambo yaliyokuwa yanamfukuza, wameyafagia, wameyaondoa. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumzuia Roho Mtakatifu kurudi nyumbani kwake. Haya, hebu nikutajie haya. Hii karatasi najua si wengi mnayo? Mlipewa hii? Si mnazo? Mengi yako humu, japokuwa yamo kwa ufupi sana, lakini ni hayo hayo tu, hata nisipoyasema mengine, ila yako mengine ambayo hayako humu. Lakini twende kwa haraka kidogo.